Kiswahili kwetu ni alama ya Tanzania. Kiswahili ni alama ya Tanzania. Kweli Kiswahili hakizungumzwi Tanzania tu. Kiswahili kinazungumzwa pia katika nchi nyingine za Afrika Mashariki na ya Kati, na sasa pia katika nchi nyingine nje ya bara la Afrika. Lakini kwa Tanzania Kiswahili ni zaidi ya lugha, ndio utambulisho wetu, ndio fahari yetu, na ndio tunu yetu. Lakini pia Kiswahili kwa sisi Tanzania ni chombo cha ukombozi au nyenzo ya ukombozi, na sio tu ukombozi wa Tanzania, lakini ukombozi wa nchi zote kusini mwa Afrika. Moja ya vipaumbele sasa vya BAKITA iwe ni mradi mkubwa wa usanifishaji wa lugha ya Kiswahili, na huu utakuwa ni usanifishaji mkubwa wa lugha ya Kiswahili baada ya ule wa mwaka 1930 uliofanyika wakati tulipokuwa na kitu kinaitwa Interterritorial Swahili Committee. Katika mradi huo mkubwa wa pili wa usanifishaji wa Kiswahili baada ya ule wa mwaka 1930, mimi nasema uwe na mtazamo wa kuchukua maneno mengi ya lugha za Kiafrika kutoka nchi nyingine za Afrika na lugha nyingine za Kiafrika ili kufanya umiliki wa pamoja wa lugha ya Kiswahili. Kunatoa wito kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenyewe kwa maana ya executive, kwa bunge, kwa mahakama na taasisi zote nchini. Sasa msamiati tunaotumia, istilahi tunazotumia hazina budi kuwa zimerasimishwa na BAKITA, kwa sababu sisi wote ni wazungumzaji wa Kiswahili. Tumedhani tuna uwezo, ndio ufahamu tunao, uwezo tunao, lakini hatuna mamlaka nje ya BAKITA ya kusema huu ndio msamiati wa Kiswahili, hii ndio istilahi ya Kiswahili. Kazi hiyo ilifanyika. Tulikuwa na istilahi za Kiswahili za bunge, istilahi za Kiswahili za mahakama, kwa sababu ingawa ni mwaka juzi tu Kiswahili kimefanywa kuwa lugha rasmi ya mahakama, lakini mahakama za mwanzo muda wote, miaka yote toka zilipoundwa mwaka 1964 zimetumia Kiswahili. Nyinyi BAKITA lazima sasa muwe kituo cha umahiri. Msifanye mambo kwa mazoea. Na sijasema mmefubaa, lakini msipoangalia mtafubaa kitaaluma. Hiki lazima kiwe kituo cha umahiri, sio Tanzania, duniani. Hamwezi kuwa kituo cha umahiri kama hamwekezi katika elimu na taaluma. Na nyinyi lazima mwekeze katika taaluma za lugha nyingine pia. Maana yake nini? Swala la taaluma, mkurugenzi, lizingatie. Nyinyi hapa shahada za udaktari sio swala la hiari. Shahada za uzamili na uzamivu BAKITA sio swala la hiari. Msipofanya hivyo mtafubaa. Na msifanye shahada zenu za uzamili na uzamivu Tanzania tu, nendeni sehemu nyingine duniani. Nendeni Makerere, nendeni Nairobi, nendeni China, nendeni SOAS Uingereza, kokote, nendeni Ujerumani, katika taaluma mbalimbali.
Mipango yetu ya baadaye ni kufungua vituo 100 vya kufundisha Kiswahili nje ya nchi. Na vituo hivi, Mheshimiwa Waziri, nimekwisha kukueleza katika mazungumzo tuliyoyafanya awali, na umetoa maelekezo maalum ambayo nafikiri watumishi wenzangu pia tutakuja tukae tupitie maelekezo yako kuhusiana na hivi vituo 100 namna ya kuvifungua. Lakini jambo lingine ni mkakati wa kuingiza Kiswahili Umoja wa Mataifa.
Kueleza tunatamani iwe lugha ya saba. Sasa Mheshimiwa Waziri, tunaomba msukumo wa wizara katika kuimarisha bajeti ya BAKITA, kuimarisha ushirikiano na nchi za Afrika, kwa mfano kuomba msaada wa wizara katika kuanzisha na kukuza ushirikiano na nchi nyingine za Afrika kwa ajili ya kufundisha Kiswahili, kufanikisha mpango kufanya lugha ya Kiswahili kuwa lugha kubwa, lugha ya mawasiliano mapana Afrika.